In God's presence.
Katika uwepo wa Bwana.
We shall be very brief
Tutaenda haraka sana
because of our time.
kwa sababu ya wakati wetu.
And the question we are asking, why ordination?
Na swali ambalo tunauliza ni kwa nini tuwe na siku kama ya leo?
Why are we doing ordination?
Ni kwa nini tuwe na siku kama ya leo?
And why are we doing ordination to the men and the women of God?
Na ni kwa nini watumishi wa Mungu wanamwagiliwa mafuta siku ya leo?
And before they were even preaching.
Hapo mbele wamekuwa wakihubiri.
And that is the question we are answering.
Na hilo ndilo swali ambalo tunauliza
And then we pray.
na tutalijibu alafu tuombe.
And another question we are asking, why should we ordain more pastors?
Swali lingine tunauliza ni kwa nini tuongezee kuweka wakfu wachungaji wengine?
And there are many pastors.
Na kuna wachungaji wengine.
But I want to say, pastors are not enough.
Lakini nataka niseme wachungaji hawajatosha.
We need more than the pastors who are there.
Tunahitaji wengi kuliko wale waliko.
And we need more and more.
Na tunahitaji wengi na wengine kabisa.
No matter stories we hear about pastors,
Haijalishi mambo ambayo yananenwa kuhusu wachungaji.
we hear their pastors, maybe they have done things which are not godly.
Tunasikia maujumbe tofauti kuhusu wachungaji ambao wamefanya mambo mabaya.
But that is a prophecy
Lakini hiyo ni unabii
that they shall be false prophets.
kwamba kutakuwa na manabii wa uongo.
They shall be fake.
Kutakuwa na manabii wa uongo.
And in everything there is fake.
Na katika kila kitu kuna uongo.
There is fake money.
Kuna zile fake, kuna madaktari ambao ni fake, kuna maloya ambao ni fake,
There are fake doctors. There are fake lawyers. There are fake phones.
kuna simu ambazo sio original, kuna fake nyingi.
There are many fake. So even if the people, they say they are fake, and there is even fake policemen.
Lakini hata askari pia mnajua kuna wale ambao sio askari kamili.
So there are many fake things.
Kuna fake nyingi sana duniani.
Lakini wacha nikuulize, kama kuna fake money, unatumia pesa? Hata kama kuna pesa badia, si unatumia pesa? Kama kuna madaktari badia, si still unaenda hospitali? Kama kuna mawakili badia, si still unaenda kuwatafuta? Hata kukiwa mapasta wawili watatu badia, na sio pasta wako, lazima tuendelee kuwa na pastors. Hallelujah.
Amen.
Hebu uliza mwenzako, wewe unakuwaga na mchungaji? Do you have a pastor? Unajua hakuna watu hawana pastor. Watu wangapi wako na pastors? Good. Ndio wale hawana. Sasa hawa tunaweka wakfu siku ya leo wawe pastor wao. Usikae bila pastor. Kukaa bila pastor ni kujihatarisha sana. You need a pastor. Tell your neighbor you need a pastor.
Pia huo mwingine unahitaji mchungaji.
Because pastor, they are very, very important.
Kwa sababu wachungaji ni wa maana sana.
What they do, nobody else can do.
Kazi ambayo wanafanya hakuna mwingine anaweza kufanya.
Mambo mengine tunaletea wachungaji. Ukipeleka haya mambo mengine kwa watu wengine, wataona kama wewe ni mwenda wazimu, kwa sababu mchungaji anaambiwa kila jambo. Mtu akiwa na shida amegojeka, anaambia pastor. Akiwa na kesi anaambia pastor. Akiwa hata shida zingine tunaletewa ni za polisi, sio za pastor. Zingine ni za chief, sio za pastor. Zingine zinataka kupelekewa watu wa familia, lakini watu wanapelekea pastor kesi aina yote. So mchungaji ni wa maana sana. Pastor is very, very important. Pia mwenzako, mchungaji wako is very important.
Mchungaji wako ni wa maana sana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Na ndio tuingilie ordination, na ningetaka kumshauri kidogo, nimwambie wewe mshirika uko na pastor, usifanye mchungaji wako kama polisi. Unajua polisi sasa, kama huna shida huwezi ukaenda police station, huwezi ukaenda kupiga report. Usifanye mchungaji wako saa ile tu uko na shida ndio unamtafuta, ndio unampigia simu, na ndio unamwambia ungetaka kuongea na yeye. Hata ule wakati huna shida, unahitaji mchungaji anene baraka juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Hallelujah. Na unahitaji kuwa baraka kwa mchungaji wako. Unahitaji saa zingine kuna kile umepanga umefanya uwe baraka kwa mchungaji wako. Sasa tukiuliza hapa, siku ile ya mwisho ulikuwa baraka kwa mchungaji wako ni lini? Ni lini ulisema siku hii kuna kitu nitamtumia mchungaji wangu kwa sababu ananibariki? Uwe mshirika ako na faida kanisani. Uwe mshirika, mchungaji akiona simu yako hawezi akajua akasema huyu saa yote ukiona hii simu pengine anaumwa na tumbo, anaumwa na kichwa, ako na shida, anataka asaidiwe.
Usiwe mchungaji, usiwe mshirika saa yote ni shida. Wacha mchungaji wako akiona simu anasema huyu anataka kubarikiwa kwa sababu kuna kile anafanya. Sasa nimekuombea kutoka siku ya leo, ukirudi kwa mchungaji wako uwe unamkumbuka na ndio ubarikiwe katika jina la Yesu. Wangapi watakumbuka pastor wao? Wangapi watakumbuka pastor wao? Hiyo ni kusema hamkuwa mkiwakumbuka. Muende muwakumbuke kutoka siku ya leo. Hallelujah. Why ordination?
Ni kwa nini tuwe na siku kama ya leo?
We are doing this ordination when a man of God or woman of God is ordained.
Tunafanya hivi wakati mtumishi wa Mungu anawekwa wakfu,
Number one is to connect you with the altar of the priesthood.
kitu ya kwanza ni kumuunganisha na madhabahu ya makuhani,
So that when you are ordained
ili wakati ametiliwa mafuta
as a man or a woman of God,
kama mama ama mtumishi wa Mungu,
you are connected with the altar of the priesthood.
unaunganishwa na madhabahu ya makuhani.
Where we are born.
Mahali ambapo tumezaliwa
Maybe we are the first pastors.
sisi ndio maybe wa kwanza kuzaliwa wachungaji.
They have never been a priesthood.
Hakujawahi kuwa na mchungaji kwa familia yenu.
So if you enter in the work of God without being connected with the priesthood,
Ukiingia kwa kazi ya Bwana bila kuunganishwa na madhabahu ya Bwana,
you will find the altar of where you are born.
utakuta madhabahu ya mahali ulizaliwa
It is fighting your ministry.
inapinga huduma yako, inapinga kazi ya Mungu,
It is fighting the work of God. Because you are not connected with the priesthood altar.
kwa sababu haujaunganishwa na madhabahu ya kikuhani.
So that when you are doing the work of God,
Ili wakati unafanya kazi ya Mungu
you are not doing it as an ordinary person.
huifanyi kama mtu tu wa kawaida.
And we have example of Paul.
Na tuko na example ya Paulo.
Paul was called by God
Paul alikuwa ameitwa na Mungu akiwa mtumishi mkubwa,
as a great man of God. But he was connected with the altar.
lakini alikuwa ameunganika na madhabahu.
Acts 13 verse 2.
Katika Act 13 verse 2,
It says, as they ministered to the Lord and fasted, the Holy Ghost said, separate me, Barnabas and Saul, for the work whereunto I have called them. I want you to understand something here.
ningetaka ujue kitu hapa.
Paul was called by God in Acts chapter 9.
Pauli alikuwa ameitwa na Mungu katika Matendo ya Mitume 9, na Yesu akamzungumzia, lakini mlango wa 13
And Jesus spoke to him. But in chapter 13, he had to be ordained
lazima angewekwa wakfu
to be connected with the altar of God
ili aunganishwe na madhabahu ya Bwana.
before he was called Saul,
Kabla alikuwa anaitwa Sauli, na mahali alikuwa ametoka,
and where he came from. And he was persecuting the church of Christ.
na alikuwa anapinga na kupigana na kazi ya Bwana.
So maybe their altar from their family,
Ilikuwa madhabahu katika familia zao
it was the altar to fight the work of God.
ya kupinga kazi ya Bwana.
So he had to be connected with the altar of apostles
Kwa hivyo lazima angeunganishwa na madhabahu ya mitume
so that he shall be able to do the work of ministry.
ili akaweze kufanya kazi ya huduma.
And that is why you see from there,
Na ndio unaona kutoka mahali hapo alipounganishwa na madhabahu, alienda akaanza kuhubiri
after being connected, he went to preach. He went to do all manner of miracles.
na akafanya miujiza ya ajabu,
Because now he's not operating from his father's house altar.
kwa sababu ametenganishwa na madhabahu ya kutoka familia yao.
He's operating with the altar of apostles.
Anafanya kazi na madhabahu ya kiutume,
So when one is ordained,
kwa sababu mtu akiwekwa wakfu anaunganishwa na madhabahu ya kikuhani.
he's connected with the priestly altar. Number two, why ordination?
Na jambo la pili ni kwa nini tuwe na ordination?
To be empowered for the ministry work.
Ni ili upatiwe nguvu ya kufanya kazi ya huduma,
To be empowered with the ministry work, to be for the ministry work.
ili utiliwe nguvu ya kufanya kazi ya huduma.
The work of God is by the power of the Holy Spirit.
Kazi ya Mungu ni kwa Roho Mtakatifu.
Acts 3:13 verse 2 again.
Mitume 13 verse 2.
And also verse 3 says, as they ministered to the Lord and fasted, the Holy Ghost said, separate me, Barnabas and Saul, for the work whereunto I have called them. Verse 3, and when they had fasted and prayed, they laid hands on them. They sent them away. They sent them. So they, being sent forth by the Holy Ghost, departed unto Seleucia. From thence they sailed to Cyprus. Now listen to this.
Nataka usikize hili.
When Paul and Barnabas,
Wakati Paulo na Barnaba
they were now empowered
walitiliwa nguvu na nguvu za Roho Mtakatifu, waende wakafanya kazi na nguvu za Bwana.
with the Holy Ghost to go and do the work with the power of God. And that is why immediately
Na hivyo ndivyo mara moja
Paul moved to preach.
Paulo akatokea kuhubiri,
The first person he met was a sorcerer called Elymas,
na mtu wa kwanza kukutana na yeye ni sorcerer ambaye alikuwa anaitwa Simon
and wanted to stop his ministry.
Elymas, na alikuwa anataka kupinga huduma yake,
But Paul was already empowered.
lakini Paulo alikuwa ametiwa nguvu,
He blinded that sorcerer.
akamfanya kipofu.
If it was before, when he was not empowered,
Kama ni bere, wakati ambapo hakuwa ametiwa nguvu,
he would have been stopped by that sorcerer.
yeye ndiye angesimamishwa na huyo mchawi.
There are powers in the spirit realm.
Kuna nguvu ambazo ziko katika ulimwengu wa kiroho, na zingetaka kujua kwamba wewe unafanya kazi na madhabahu ya kinyumbani
They want to know whether you are operating from the family altar or you are empowered for that work.
ama umepewa nguvu ya kazi hiyo.
If not, they shall fight your ministry.
Kama sio, watakupiga,
They shall do all manner and stop your ministry.
watafanya kila kitu na wasimamishe huduma yako.
Not because you are not called.
Sio kwa sababu hujaitwa, umeitwa,
You are called, but there must be empowerment.
lakini kuna kujawa na nguvu,
There must be connection with the spirit, with the priestly altar.
kuna kuunganishwa na madhabahu ya kiutume.
That is why the sons of Sceva,
Na ni kwa sababu wale wana wa Skeva
in the book of Acts 19, verse 11, verse 12,
katika Mitume 19 mstari wa 12 na 13-14,
and up to verse 13 and 14, when they went to cast devils,
walipoenda kufukuza mapepo,
and when they were casting that devil, the madman asked them,
na walikuwa wakifukuza huyo pepo, huyo mtu akawapiga.
Paul, we know him.
Paulo tunamjua, Yesu tunamjua.
Jesus, we know him. Who are you?
Akawauliza, nyinyi ni nani?
And that one madman
Na huyo mwanawazimu mmoja
chased them away naked
aliwafukuza wakiwa uchi,
because they were not connected.
kwa sababu hawakuwa wameunganishwa.
So ordination empowers you.
Kwa hivyo kuwekwa wakfu kunakutia nguvu.
When you start in the spirit realm,
Ukisimama ulimwengu wa kiroho, haijalishi wachawi,
no matter the witches in the village, no matter the sorcerers against your ministry, all of them, they shall be swallowed by the power.
haijalishi wapinga kazi ya Mungu, wote watamezwa na nguvu za Mungu.
You shall have a rod like the rod of Moses.
Na utakuwa na fimbo kama ya Musa,
They shall swallow the rod of magicians.
itameza fimbo za wachawi.
But when you don't have that rod, ministry will be swallowed.
Lakini kama huna hiyo fimbo, huduma itamezwa, kazi ya Mungu itamezwa,
The work of God will be swallowed. Because the work needs empowerment
kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji nguvu,
and operation from the priesthood altar.
na unafanya kazi kutoka kwa madhabahu ya kiutume.
So today, as we come for this ordination
Siku ya leo tukianza hii kumwagiliana mafuta, watumishi wa Mungu wakiwekwa wakfu,
of the men and the women of God, any power that has resisted this ministry before, it shall be swallowed up.
nguvu zote ambazo zinakuwa. Amen.
Kama kuna nguvu zimekuwa ziking'ang'ana na hii huduma, zikipigana na watumishi wa Mungu, kuna upako utashuka, utameza hizo nguvu zote katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Kama kuna waganga, kama kuna wachawi, kama kuna maadui, kama kuna nguvu za giza, ibada ya leo inakuja kufikisha nguvu za giza mwisho katika jina la Yesu.
Jesus name. Yes. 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 Jesus name.
Kuna nguvu zitashuka na nguvu zote za mapepo na shetani zikiona hawa watumishi wa Mungu zitakuwa zote zikifika mwisho katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu hawatahudumu kama wao, watahudumu kama makuhani wamesimama kutoka kwa madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Tupigie Yesu makofi. Hakuna maroho itauliza hao wametumwa na nani. Hakuna nguvu zitauliza hii huduma ilitoka wapi. Hata hii huduma tutaicommission to the next level.
Amen.
Iingie katika ulimwengu, iingie into another level, into another dimension.
Yes.
Na ndio ianze kupenya zaidi, ianze kuingia kule hawajaingia mbeleni katika jina la Yesu. Na Mungu ataanza kufanya kazi kubwa, kwa sababu kuna mbingu itafunguka hapa.
Amen.
Kuna nguvu zitaonekana hapa. Na wale hata washirika wote wa hii huduma, hata wao mafuta itaanza kufanya kazi. Wale wana biashara hata wao watainuliwa. Wale wanatafuta kazi milango itafunguka. Wale wote wanataka kuona Mungu wataanza kuona Mungu, kwa sababu haya mafuta itafanya kazi kutoka kichwa mpaka miguu. Itatiririka kila mahali. Kuna watu wamekuwa wakitafuta kazi. Siku ya leo hii mafuta ikimwagika watapata kazi katika jina la Yesu. Kuna watu wamekuwa wakitafuta biashara, hii mafuta ikimwagika watapata pesa za biashara katika jina la Yesu. Kuna mambo itaanza kufanyika. Kuna watu wamekuwa wakipigana vita, shetani amewaonea. Hii mafuta itamwagika hapa, itaenda kuwapigania katika jina la Yesu. Itaenda kuwapigania. Watakuwa shetani hawezi akawagusa, watakuwa akisikizana. Hawa wametoka Altar Restoration Fellowship, shetani hatawakaribia katika jina la Yesu. Watakuwa wakiona moto, kwa sababu ulimwengu wa kiroho watakuwa na alama, watakuwa wakisikika. Hawa wako chini wa mtumishi wa Mungu, wako chini kwa hiyo huduma, watakuwa wakionekana na shetani na nguvu zake zote zitafika mwisho katika jina la Yesu. Nimekuja kutabiri na kutangaza hata hii huduma, hata hii kazi, hata hii huduma, hata wale wamekuja, hata watu wa familia, kuna nguvu zitashuka, kuna nguvu zitafanya kazi juu ya maisha yenu. Kule shetani amepiga maisha yenu, mkono wa Bwana utaonekana katika jina la Yesu. Hata wale wamekuja kama familia, kuna mambo itafanyika, kwa sababu watumishi wa Mungu wakibarikiwa, wao wamebarikiwa, nyota zao zitaanza kung'aa, zitaanza kung'aa katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho kuna mambo itabadilishwa, itabadilishwa. Na tumekuja hata kutangaza. Unaona hata hii ukumbi wa hii kanisa huu ni mdogo sana, kwa sababu hii kanisa wale watu wataingia hapa hawatatoshea katika jina la Yesu, hawatatoshea. Hii kanisa itaanza kupanuka, ianze kupanuka katika jina la Yesu. Na zile kanisa zote ziko hapa, wachungaji wote wa Altar Restoration Fellowship kule mko muwe tayari, kwa sababu hata nyinyi makanisa yenu itaanza kupanuka, njia zitaanza kufunguka. Hii upako wa siku wa leo unafungua, unaondoa mipaka. Ile mipaka shetani amewekea makanisa. Amesema watu lazima wafike watu wachache. Hiyo mipaka tunaiondoa na haya mafuta katika jina la Yesu. Tunaiondoa na hii huduma itasikika orofa katika jina la Yesu. Itaanza kuingia kila mahali. Mpaka watu wanashindwa, hii kanisa inakuwa kila mahali ukienda unaiona. Kuna mafuta tumebeba siku ya leo. Kuna mafuta tusasi kanisa hii huduma. Hata watu wenu wale wako kwa biashara wataanza kuingia kila mahali katika jina la Yesu, kwa sababu kuna kitu kitafanyika katika jina la Yesu. Tupige Yesu makofi. Amen, amen, amen. Tuketi kidogo. Siku ya leo ndio tumekuja na tutaona Mungu, kwa sababu hii madhabahu itawekwa nguvu, hii huduma itawekwa nguvu. Watumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu akiwa msimamizi mkuu wa hii huduma, ata Mungu atamtumia kuliko mbeleni. Kuna mambo itaanza kufanyika, kuna miujiza itaanza kufanyika, haikufanyika mbeleni katika jina la Yesu. Na wale wanafanya kazi pamoja na yeye, hata nyinyi hamtawachwa nyuma, kwa sababu kuna kitu kitafanyika katika jina la Yesu. From glory to glory. Semeni tuko tayari. Wangapi wako tayari? Sema tuko tayari. Simama na miguu yako, sema uko tayari.
Tuko tayari.
Simama sasa, hasa kumshukuru Bwana, hasa kumwambia Bwana tuko tayari. Tuko tayari kuona mkono wa Bwana.
Tuko tayari. Mwambie Bwana kile ungetaka, kile ungetaka akufanyie, kile ungetaka akufanyie katika ibada hii katika jina la Yesu. Hasa kumwambia Bwana kile ungetaka akufanyie ibada hii katika jina la Yesu. Mwambie Bwana niko tayari, niko tayari ibada hii ya leo. Nataka kuona mkono wako, nataka kuona nguvu zako. Niko tayari, niko tayari, niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari, ningetaka kuona mkono wako, nataka kuona nguvu zako katika jina la Yesu. Hasa kumwambia Bwana niko tayari nibarikiwe. Nisitoke hapa nikiwa mtu wa kawaida, nisirudi hapa vile nimeingia, nirudi hapa kama nimeingia nikiwa mgonjwa, nirudi nikiwa nimepona. Kama nimeingia nikiwa na shida, nirudi shida ikiwa imefika mwisho katika jina la Yesu. Hasa kutangaza na kusema sitatoka hapa nikiwa mtu wa kawaida, nitatoka hapa nikiwa nimebarikiwa katika jina la Yesu. Tumeomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Amen, amen. Tunaweza keti sasa. Mungu awabariki sana. Na sasa tumeingia kwa kutia wakfu kwa hiyo ordination. We have come to ordination now,
Tumeingia wakati wa ordination ama kutia watu wakfu,
and God is going to do a new thing.
na Mungu ako tayari kufanya jambo mpya.
Ningetaka tu wale wachungaji wetu wa tunafanya ordination wasimame tu tafadhali. Wachungaji wetu wakiongozwa na our General Overseer elect, na ndio tuweze kuwatambua. Na tuko hapa tambua, tungetaka wale family presentation, family people wale wako na wao kama family, hata wao wasimame. Tusimame watu wa familia pande zote, all the family members tusimame, kwa sababu tungetaka tufanye mara moja kile tunataka kufanya pamoja katika jina la Yesu. So ningeomba tu mtumishi wa Mungu kwa sababu yeye ndio anaongoza hii madhabahu, akaribie tu hapa na mke wake, alafu na watu wa familia wakuje nyuma yake, wale wa familia yake wakuje nyuma yake pande hii. Alafu mchungaji so Julius atagulie naye akuje pande hii ingine, na watu wao wakae nyuma yake, na Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Ndio tuweze kuendelea haraka haraka na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Tupige Yesu makofi wanapokuja. Wow, wow, this is good. Karibuni, msimame tu nyuma yao. Karibuni, karibuni, karibuni. Nataka kumwambia hata nyinyi hamtawachwa tu, kuna kitu kitafanyika kwa sababu ya hiyo kujitolea na huo upendo. Kuna kitu kitafanyika katika maisha yenu katika jina la Yesu. Tuwapige makofi, wanaendelea kukuja, wakuja watu wa familia pande mbili. Amen, amen, amen. So ningetaka tu kuwajulisha tu neno moja na ndio tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Sasa ningetaka tu watu wa familia niulize mtu tu mmoja swali hii na good where do we Sylvester ni huyu? Good. Sasa ningetaka kuuliza hii swali, mnaamini hawa ni watumishi wa Mungu kama familia? Mnaamini na mumewatambua kama watumishi wa Mungu?
Tumewatambua na ndio maana tumekuja kushuhudia vile hafla itakuwa.
Mumekuja kushuhudia na mumekuja ndio mtuhakikishie hawa ni watumishi wa Mungu hata kutoka nyumbani.
Yes. Kutoka nyumbani hao ni watumishi.
So sasa wakiingia hiyo level ingine wanaingia, so si mtawatii zaidi,
Tutawatii na tutawasaidia kwa njia yoyote
mtawaheshimu zaidi.
zaidi.
Sasa kwa sababu hiyo level sasa wanaingia, hata kama ni familia yenu, sasa wameingia ni level ingine ya kufanya kazi ya Bwana. Si ni sawa sawa?
Sawa sawa, asante.
Mungu akubariki sana, hata nyinyi mtabarikiwa katika jina la Yesu. Amen, amen. Twende pande hii ingine, niulize swali, niulize, mnatambua hawa ni watumishi wa Mungu
Amen.
Ndio tunawatambua zaidi.
na mumekuja kutuhakikishia hawa ni watumishi wa Mungu Waendelee na kazi ya Bwana.
Kwa hakika mchungaji tunakuja kushuhudia, tuone, tuwaambie hawa ni wachungaji kamili.
Na kama familia mumewatoa wafanye kazi ya Bwana,
Tuwamepeana kwa Mungu, waendelee na kazi yao.
na mtawaheshimu sasa kama watumishi wa Bwana.
Tutaendelea na kuwaheshimu vile tunawaheshimu.
Wakikuja nyumbani hamutawaambia kwanza wafanye kazi nyingine.
Mbeleni tulikuwa tunawaheshimu, tutaongezea heshima na
Sasa muongezee kabisa. Sawa sawa. Wakikuja, wakifika kwanza mnawaambia kwanza wamuombe.
ndio
Unaona wakifika nyumbani, hiyo ndio kazi. Hata nyinyi wachungaji wakifika nyumbani, kwanza after mkimalizana kusalimiana mnawaambia kwanza mfanye nini? Mtuombee. Hata kama mlikuwa mumeomba, muombee tena, kwa sababu wamebeba baraka. Amen. So mumewatoa, mumesema kwa damu yenu wafanye kazi ya Bwana. Semeni tumesema kutoka kwa damu yetu wafanye kazi ya Bwana, na tutawaheshimu katika jina la Yesu. Amen, amen. Mtabarikiwa sana mkifanya hivyo. Mungu ambariki sana sana sana. Sasa ningetaka kumuombea familia zote, nitakase hata nyinyi mnapotoka hapa, kama kulikuwa shida nyumbani ama jambo lolote ama ugonjwa ama shida ya aina yote, kutoka sahi, kwa sababu mmetoa watu wenu wafanye kazi ya Bwana katika haya madhabahu. Nimemuombea na nimetangaza katika jina la Yesu. Shida zote zinafuata watu wa familia, msifuatwe tena katika jina la Yesu. Nimeomba muanze kubarikiwa, milango ya familia ianze kufunguka.
Jesus. Yes.
Kule shetani amemwekea mipaka, ndio msisonge mbele. Nimeondoa, nimeng'oa hiyo mipaka yote katika jina la Yesu.
Yes.
Na nimetangaza mumebarikiwa, watoto wenu wamebarikiwa, maisha yenu yamebarikiwa. Muendelee kuinuliwa kutoka siku ya leo mpaka milele katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.
Amen.
Mmebarikiwa. Turudi tu tuketi chini kidogo, mtawasalimia tena sasa. Kwa sasa mwawache hapa na wale wanawasimamia sasa, na Mungu atawabariki wale.
Wasimamizi wao wakaweze kusimama nyuma yao sasa.
Karibuni, karibuni tu hapa. Kabla sasa tunapoendelea, ningetaka the wife of the Reverend Titus afanye introduction, the Pastor Christian Elect afanye watoto wako, ututambulishie watoto wako. Watoto wale wako karibu, kuna wako karibu?
Tupewe maiki nyingine tafadhali.
Good. Wakuje watoto hawa wakaribie hapa. Karibieni hapa, na pia watoto wa Steve wa Julius wakaribie hapa, pia tafanya introduction ndio tuharakishe hao. Wa kwanza wakaribie tu hapa, na Mungu awabariki sana. Tuwapige makofi wanapokuja. Karibuni, karibuni, karibuni hapa. Tunataka mama atu introduce watoto wale wako hapa. Tuambie huyo ni nani, huyo ni nani, huyo ni nani. Hivyo tu, hivyo tu. Na wakuja hao wengine.
Angela, Emmanuel,
Kujeni, kujeni.
Lavinda.
Karibuni. Wote wakuje, wale wako karibu tuharakishe. Good. Ama wako mbali. To introduce kabla wako wamefika wote. Wako area tuwaite na majina. Wako area. Kujeni, kujeni.
Emmanuel namuona kwa mlango, kuja.
Emmanuel wewe karibia, unaonekana kwa TV. Kuja. Karibia hapa. Ndio tuwa introduce haraka haraka haraka. Good. Introduce hawa wako, hata hawa wengine tuta introduce later.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimebarikiwa na Mungu. Niko na watoto vijana watatu na msichana mmoja. Hapa niko na Eric firstborn, niko na Emmanuel rafiki yangu sana sana, na Emmanuel, na kuna Angela. Angela ako nje, nimebarikiwa na msichana mmoja. Bwana.
Amen. Amen. Tuwapigie makofi hawa. Barikiweni sana. Sasa mrudi na msikae mbali sana, nitamuita tena, msikae mbali sana. Ndio, na mtafute huyo mwingine Angela. Ni kwa sababu nyinyi mko watatu vijana ndio naogopa.
Wapewe viti hapa ndani wasiende nje.
So tufanye introduction kwako. Tufanyie wako sasa. Amen. Iko sawa. Iko sawa, inaongea. Iko sawa, iko sawa.
Bwana asifiwe. Tumebarikiwa na watoto watano.
Kujeni, kujeni na hapa tumuone.
Tumebarikiwa na watoto watano. Watatu ndio wamekuja, wawili hawakufika. Huyo ni Hana, Sekedi Gao na Ruthi. Elijah karibu. Na huyo anaitwa Elijah. Wawili hawakufika.
Wako sawa. Wamesimamiwa na hawa. Tuwapigie makofi. Mungu awabariki sana. Hata nyinyi wewe Elijah msiende mbali sana. Mkae karibu, nitamuita tena. Mkae mahali tunamuona. So tumeshukuru sana kuwa na hao watoto wa watumishi wa Bwana. Sasa tukitaka tusikie the profile wa watu. Tunaanza na testimony ya kanisa. Ule ako na hiyo testimony.
Amos.
Bwana Yesu asifiwe sana. My name is Amos Wambua Musili. I'm here to give testimony for the church, Outer Restoration Fellowship. Our senior clergy, the officiating council led by General Overseer Dr. Victor Gabriel Nganga, bishops, apostles, prophets, reverends, pastors, evangelists, elders, deacons, deaconess, invited guests, friends and relatives, all protocol observed. Good afternoon and praise the Lord. On behalf of the ARF men and all members of church, I stand to testify the greatness of the Lord and what he has done through his servant. The servants of God have been a blessing to me personally, my family, and the whole congregation. And the preaching, teaching has brought much impact and restoration to us. We thank God for the continued growth and expansion of the ministry through the selfish services and dedication of his servants, and fully support their ordination and commissioning today. Thank you.
Good. Very powerful. Tuingie kwa profile.
Bwana Yesu asifiwe. My name is Bishop Dr. Gerard Wamanzi kutoka kule Kitui. Mimi ndio nasoma habari za mtumishi mteule ambao anatiwa mafuta leo. The profile of Titus Kasina Mwandikwa. Personal information. Titus Kasina Mwandikwa was born on December 27th, 1971, and was brought up at Mutonguni location, Kitui County. Kasina is married to Christine Mongeli and blessed with 4 children, 3 sons and 1 daughter. Education. He started schooling in Kangi Primary School from 1979 to 1986 after passing KCPE. He proceeded to St. Charles Lwanga School, Kitui, in the year 1987 to 1990, when he sat for his KCSE and passed. Professional training. In 1994, he set Kenya Accounts Technical Certificate, KATC, at University College of Accountants in Nairobi. In 1995, he did CPA 1. In 2004, he did CPA 2 and the Computerized Accounting Certificate at Kiwani Computer and Business Management College. In 2013 to 2015, he did bachelor's degree Business Management, Finance Banking at Moi University. In 2018 to 2020, he did CPA Kenya and a member of ICPAK. Work-related experience. 2007 up to date, he has been a chief accountant at BS Mohindra and Company Kenya Limited. 2007 up to date, he has been a chief accountant at Chiswick Investment Limited. January to November 2007, he was an accountant of Truck Asia Kenya Limited. In 1996 to 2005, he worked with the Acumen Kenya Limited, employed as a salesman, cashier, and an assistant accountant. In 1996 to 2005, he worked with Twin River Estate as an accountant. Theological credentials. In 1998, he did a diploma from the New Life Correspondence School, Embu. In 2004, he did certificate from Lamp and Light Bible Course, Lanet, Nakuru. In 2024, up to date, he has been pursuing a bachelor degree in mission and theology at the Dominion Mission Theological University, DMTU. Salvation. Titus Kasina got saved in 1st January 1997 at the Redeemed Gospel Church, Huruma. He was baptized in 1998 by Bishop Dr. Matthew Monde at Redeemed Gospel Church, Huruma, Nairobi. Ministerial work and leadership. 2000 to 2002, he was a chairman of Tumaini C Home Cell Fellowship of Redeemed Gospel Church. 2003 to 2007, he was a secretary of Ebenezer Evangelistic Team. In 2007 to 2013, he was doing church evangelism at Redeemed Gospel Church, Uvaini, Kitui. 2013 to date, he has been the vision bearer of Altar Restoration Fellowship, ARF, which was launched on 5th October 2014 at Kathongora, Kiambu County. And that is the profile and the story of Titus Kasina Mwandikwa.
Good. Wonderful, wonderful. Next.
Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Queen wa Bishop Gerald Manzi kutoka Kitui, na ninasoma profile ya Christine. Profile for Pastor Christine Mwongeli Kasina. Personal information. Pastor Christine Mwongeli Kasina was born in 16th April 1976 and brought up in Nyani Village, Kilungu, Makueni County. Married to Reverend Titus Kasina and blessed with 4 children, 3 sons and 1 daughter. Education. She started schooling in 1982 at Nyani Primary School and sat for the KCPE in 1990. Worker related experience. Christine came to Nairobi and she ventured in business from 1995 to date. Salvation. She got saved in 1998 at Redeemed Gospel Church, Huruma. Ministerial work and leadership. Joined Pastor Christine Mwongeli Kasina joined Revival Choir in Huruma from 1999 and was a member of Ebenezer Evangelistic Team up to 2005. From 2013 to date, she has been serving at Altar Restoration Fellowship. Amen. God bless you.
Good, good. Next.
Amen. Bwana asifiwe. My My name's Reverend Morris King'ang'a, a minister with the Full Gospel Churches of Kenya, Kitui County, Kyuso Sub-County, local church inaitwa Kagui Local Church, the senior pastor there. It's a commissioning service for Pastor Julius Mue Muthui. Background. Pastor Julius Mue Muthui was born in Kitui County, Mwingi Sub-County, Mwingi West constituency by his parents, the late Muthui Mukuli and Rachel Kalunda Muthui, as the firstborn from 5 siblings. Education. Pastor Julius went to Katalwa Primary School, where he completed his primary school by then Standard 7. Afterwards, he went to Nairobi. Career. Pastor Julius worked with the construction company from 1984 to 1987, where he shifted to another construction company where he worked up to 1990, April. On the same year, 1990, October, Julius Muthui joined East Africa Seed, now Agrispoc African Limited, until his retirement on 31st March, year 2025. Family. Pastor Julius got married to his wife, Pastor Tabitha Julius, on 30th April, year 1990. They are blessed with 5 children, namely Danu, Anna, Joyce, Elijah, and Ruth. Christian life. Pastor Julius got saved on 27th August, year 1991 at Redeemed Gospel Church, Huruma, where he served in various departments. In the year 2001, Pastor Julius graduated with a certificate in evangelism and discipleship at Life Ministry Kenya on 21st May, the year 2002. Pastor Julius got another certificate with the Emmaus Bible College, Bible School. In the year 2008, Pastor Julius got a diploma from Lamp and Light Kenya Bible Correspondence Course. In the year 2023, Pastor Julius got diploma in Biblical Studies with the International School of Ministry. On 16th November 2024, Pastor Julius graduated with the first class honors diploma in missions and theology in Dominion Mission Theological University Global, where he is pursuing his degree now. Pastor Julius oversees 9 churches in Eastern Region, Altar Restoration Fellowship. Remarks. Today we gather here to commissioning of Pastor Julius as overseer of Altar Restoration Fellowship in Eastern Region. Thank you and God bless you.
Good. Next.
Yeah, praise God. My name's Grace Morris. I'm from Kitui County, Kyuso Sub County. Ordination service for Pastor Tabitha Julius. Background. Pastor Tabitha Julius was born in Mwingi Sub County, Mwingi West constituency, Kitui County. Education. Pastor Tabitha went to Katala Primary School, where she completed her primary education. Career. Pastor Tabitha is a businesswoman and a farmer. Family. Tabitha got married to her husband, Pastor Julius, in 30th April 1990.
They were blessed with 5 children, namely Danu, Anna, Joyce, Elijah, and Ruth. Christian life. Pastor Tabitha Joy was saved in the year 1991 at Redeemed Gospel Church. Later, she joined Altar Restoration Fellowship, where she ministers. Today, she is seeking to be ordained and imparted by the General Overseer of Wonders Tabernacle Church International, Reverend Dr. Victor Gabriel Nganga, for the establishment of our next level in pastoral ministry. Honor to God. Amen. God bless you.
Amen, amen, amen. Sasa tumefika hapo, tupigie Yesu makofi. Amen. Tumesikia the profile of what tumewajua sasa, na Mungu ambariki sana. Na tumeingia kuchukua kiwapo office, oath of office, na ndio tuwaendelee, na kwa sababu mchungaji ndio anaongoza, ndio still ataongoza kuanza hiyo mambo yote tunapoendelea. So I want the oath of office. So this for man of God, you can read for yourself.
I, Titus Kasina Mwandikwa, do take oath on this day, 17th day of August, the year 2025, before God, his servants, and this church, that I shall in all faithfulness and truth serve in the office of Reverend and General Overseer under Altar Restoration Fellowship. I shall do my duties faithfully and honor the spiritual authority over me. I shall be subject to the constitutional mandates and at all times shepherd the flock of the Lord. It shall always be entrusted upon me in fear and reverence for God. The Lord be with me. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost Spirit. Amen.
Amen, amen. Tupigie Yesu makofi, because now we come to the ordination declaration still, but it's yours before we come to
Ordination Declaration. I, Reverend Titus Kasina, stand before God and his servant, my family and the whole church, to declare that from today I will uphold the word of God, to preach in season and out of season, and shepherd God's people as an ordained general overseer in all faithfulness, as I serve in the Altar Restoration Fellowship. In the name of Jesus Christ. Amen.
Amen, amen. Now we come to the spouse file. Good. This is for. Okay. Now from there, we are coming to the wife.
So tungetaka hata mama achukue kiapo ya ofisi. Yes, sasa soma. Sasa soma. Mimi, unaanza mimi.
Mimi Christine Kasina naapa ya kwamba siku hii tarehe 17 August mwaka wa 2025 mbele ya Mungu na watumishi wake na kanisa ya kwamba
Uaminifu,
katika uaminifu wote na ukweli nitahudumu katika ofisi ya mchungaji chini ya Altar Restoration Fellowship. Nitafanya wajibu wangu kwa uaminifu na kuheshimu mamlaka yaliyo juu yangu. Nitatimiza katiba na mamlaka kwa nyakati zote, kuchunguza kundi la kondoo wa Bwana vile
nimeaminiwa,
nimeaminiwa kwa
kuogopa.
kuongopa na kuheshimu Mungu. Bwana awe nami katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amen, amen, amen. Umejaribu kwa sababu hukuwa umeona hiyo. So sasa unachukua ordination declaration. Tunataka tusikanishe ndio tufanye once.
Mimi Pastor Christine Kasina nasimama mbele ya Mungu na mtumishi wake, familia yangu na kanisa lote, nikikiri kwamba kuanzia leo nitahifadhi neno la Mungu, kuhubiri nyakati zote na kuchunguza watu wa Mungu kama mchungaji aliyetawazwa kwa uaminifu, nikihudumu katika Altar Restoration Fellowship katika jina la Baba, la Mwana. Amen.
Amen, amen. Tupigie makofi. Sasa ni spouse vow. Okay. Sasa still uko na spouse vow. Utasoma ingine tena, utaanza hapo. Patie hiyo ingine. Mimi.
Mimi Christine Kasina, mke wa Titus Kasina, kwa heshima na kunyenyekea naamua siku hii 17th August 2025, nimeamua ya kwamba sitadhubutu maishani mwangu kuzuia kazi ya Mungu aliyopewa mtumishi wa Mungu. Natoa nadhiri mbele ya Mungu watumishi wake na umati huu. Ee Bwana nisaidie, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Spouse vow, mchungaji, mchungaji sasa. Sasa ni yako mchungaji. Kwake. Spouse vow.
Mimi Titus Kasina, mume wa Christine Kasina, kwa heshima na kunyenyekea, naamua siku hii tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2025, nimeamua ya kwamba sitadhubutu maishani mwangu kuzuia kazi ya Mungu aliyopewa mtumishi wa Mungu. Natoa nadhiri mbele ya Mungu, watumishi wake na umati huu. Ee Bwana nisaidie, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen. Tupigie Yesu makofi. Sasa tukuje kwa watumishi hao wengine, saidie na oath of office ya mchungaji. Mchungaji, chukua kiapo ofisi.
Oath of office. Pastors vow and
I, Julius, go direct to I.
I, Julius Mue Muthui, do take oath on this 17th day of August, the year 2025, before God, his servants, and this church, that I shall, in all faithfulness and truth, serve in the office of Reverend and Overseer under Outer Restoration Fellowship. I shall do my duties faithfully and honor the spiritual authority over me. I shall be subject to the constitutional mandates and at all times shepherd the flock of the Lord as shall always be entrusted upon me in fear and reverence for God. The Lord be with me. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amen, amen. Ordination declaration. Now you make ordination declaration.
I, Reverend Julius Mue, stand before God and his servant, my family, and the whole church, to declare that from today I will uphold the word of God, to preach in season and out of season, and shepherd God's people as an ordained overseer in all faithfulness, as I serve in Outer Restoration Fellowship, in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen, amen, amen. Sasa tukuje kwa mama oath of office. Tasema mimi Tabitha Mue
Mimi Tabitha Mue
naapa kwamba siku hii tarehe 17
naapa ya kwamba siku hii tarehe 17 mwezi wa 8
mwezi wa 8 mwaka wa 25
mwezi wa 25 mbele ya Mungu,
mbele ya Mungu, watumishi wake na kanisa,
watumishi wake na kanisa, ya kwamba
ya kwamba katika uaminifu wote
katika uaminifu wote
na ukweli nitahudumu katika ofisi ya mchungaji chini ya Altar Restoration Fellowship.
na ukweli nitahudumu katika ofisi ya mchungaji chini ya Outer Restoration Fellowship.
Nitafanya wajibu wangu
Nitafanya wajibu wangu kwa uaminifu
kwa uaminifu na kuheshimu mamlaka
na kuheshimu mamlaka yaliyo juu yangu.
yaliyo juu yangu. Nitatimiza katiba na mamlaka kwa nyakati zote, kuchunga kundi la kondoo wa Bwana vile nimeaminiwa,
Nitatimiza katiba na mamlaka kwa nyakati zote, kuchunga kundi la kondoo wa Bwana vile nimeaminiwa, kwa kuogopa na kumheshimu Mungu.
kwa kuogopa na kumheshimu Mungu. Bwana awe nami, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana awe nami, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Declaration. Declaration. Okay. Declaration. Unasema mimi Pastor Tabitha Mue
Mimi Pastor Tabitha Mue
nasimama mbele ya Mungu na mtumishi wake, familia yangu na kanisa lote.
nasimama mbele ya Mungu na mtumishi wake, familia yangu na kanisa lote.
Nakiri kwamba kuanzia leo nitalihifadhi neno la Mungu,
Nakiri kwamba kuanzia leo nitalihifadhi neno la Mungu,
kuhubiri nyakati zote na kuchunga watu wa Mungu kama mchungaji aliyetawaswa kwa uaminifu, nikihudumu katika Altar Restoration Fellowship
kuhubiri nyakati zote na kuchunga watu wa Mungu kama mchungaji aliyetawaswa kwa uaminifu, nikihudumu katika Outer Restoration Fellowship
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Good. Sasa tunaingia vow. Tunaanza with the mchungaji yake. The vow, spouse vow.
Kiswahili. Oh, okay, sorry. Tunaanza na the man. We start with the man. Okay, sawa sawa. Wacha amalize kazi yake haraka. Mpatie hii ni yake. Ni mama. Ni mama. Unaona tuna mama hapa anasema ni mama. Sema ni mama, ni mama. Sasa nataka useme mimi Tabitha Mue,
Mimi Tabitha Mue,
mke wa Julius Mue,
mke wa Julius Mue, kwa heshima na kunyenyekea,
kwa heshima na kunyenyekea, naamua siku ya leo
naamua siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka wa 25, nimeamua ya kwamba
tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka wa 25 nimeamua ya kwamba sitathubutu maishani mwangu kuzuia kazi ya Mungu aliyopewa mtumishi wa Mungu.
sitathubutu maishani mwangu kuzuia kazi ya Mungu aliyepewa mtumishi wa Mungu.
Natoa nadhiri mbele ya Mungu, watumishi wake na umati huu.
Natoa nadhiri mbele ya Mungu, watumishi wake na umati huu.
Ewe Bwana, nisaidie katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ewe Bwana, nisaidie katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Good. Yeah. Spouse, the husband found. Sasa ni wewe.
Mimi Julius Mue, mume wa Tabitha Mue, kwa heshima na kunyenyekea naamua siku hii ya tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka wa 25, nimeamua ya kwamba sitadhubutu maishani mwangu kuzuia kazi ya Mungu aliyopewa mtumishi wa Mungu. Natoa nadhiri mbele ya Mungu, watumishi wake na umati huu. E Bwana, nisaidie. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Tuwapigie makofi. Wamejaribu. Mungu awabariki sana. Sasa tunaingia kwa maombi, tunatambua wale wachungaji wako hapa na maaskofu. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Sasa tunaingia kwa maombi, na maombi ni hapa kwa madhabahu. So ningewaomba tu wote, tutasia tuna mchungaji, lakini wote tukuje hapa ndio tuanze maombi na tuanze officially ordination. So nikiomba tu wawe mbele yangu, waangalie, muniangalie. Yeah, wawe muwapange vile tunafanya. Mchungaji, mko wapi? Good. So ndio si tuko na hizo vitu za kupiga magoti. Akiniita nimeitika, ameniita nimeitika,
Akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
kazi ya fanya kazi ya nitafanya. Ningeomba kanisa sisi sote tusimame sasa tukiabudu Mungu tunapoingia kwa ordination.
Nitafanya, fanya kazi,
Oh,
fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
nitafanya.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, Fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Ora bashatala ora Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Milimani,
Milimani na mabondeni, milimani na mabondeni, milimani na mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
mabonde, milimani,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
nitafanya.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Mimi nitafanya kazi,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
fanya. Sasa tunaenda kuomba, na nimesimama hapa mbele ya mtumishi wa Mungu, na niliposimama hapa ndio Biblia inasema Paulo na Barnabas wakaombewa, wakiwekelewa mikono, wakaenda kufanya kubwa. Mtumishi wa Mungu, ninaposimama hapa naona kazi kubwa sana iko mbele yako. Naona siku ya leo kuna nguvu zitakuja juu yako na hekima, kama vile mtumishi wa Mungu Joshua aliwekelewa mikono na Musa akapata hekima na akapata hata heshima ile ilikuwa na Musa. Kuna hekima itakuja juu yako. Hii kazi ni kubwa. Hii kazi ni mwanzo tu. Hii ni mwanzo tu. Kuna hekima hii kazi naona Mungu akikupatia. Ninapokuwekelea mkono, hiyo hekima inakuja juu yako. Unaanza kufanya kazi kubwa kuliko mbeleni. Unaanza kufanya kazi na hekima kuliko mbeleni. Kuna hekima ya kiungu inakuja juu yako. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Mungu ajabu, mtumishi wako ako hapo. Biblia inasema na Musa akamwekelea Yoshua mikono na akapata hekima kutoka siku ya leo. Paulo akawekelewa mikono akaenda na hekima. Kuna hekima, hekima ya Mungu ishuke ikuje juu yako kutoka siku ya leo. Kazi ya Bwana ni kubwa ile uko naye. Pokea hiyo hekima. Huwezi ukaifanya bila hekima hiyo ya Mungu. Ipokee na moto, ipokee na moto. Hiyo hekima inakuja juu yako. Na achilia hiyo hekima. Naona malaika wa Mungu, malaika wa hekima wakikuja kwa maisha yako. Hiyo hiyo hekima, hiyo hiyo hekima inakuja juu yako. Hiyo hekima inashuka, inashuka juu yako, inashuka juu yako, inashuka juu yako. Oh, rabo seke seke seke. Ya kufanya kazi kubwa, ya kufanya kazi kubwa, ya kufanya kazi kubwa. Ipokee hiyo hekima, hiyo hekima. Oh, rabashatarabadadadadada. Hiyo hekima iko juu yako sasa katika jina la Yesu, ya kufanya kazi kubwa. Hujaitwa peke yako, mke wako ameitwa. Nasimama mbele yako sasa. Naona wewe kuna maneno unawekwa ndani yako kutoka siku ya leo. Kuna maneno utakuwa ukinenea wa mama wakikuja wakiwa wamekufa moyo. Unanena maneno, wanaanza kuinuka, wanaanza kuinuka, wanaanza kuinuka. Nikikuwekelea mikono, ndio hiyo hekima inakuja juu yako. Haya maneno inawekwa ndani yako. Haya maneno Ipokee, pokea haya maneno, pokea haya maneno, ipokee na moto, ipokee haya maneno, haya maneno ya kufanya kazi, kufanya kazi pamoja na Bwanako, maneno ya hekima, maneno unawekwa kunenea washirika, kunenea viongozi. Haya maneno ipokee sasa, ipokee kutoka siku ya leo. Oh, raboshaka satatalababusa. Unabadilishwa katika ulimwengu wa kiroho. Sio ule mama watu walikuwa wanajua. Unabadilishwa sasa. Unabadilishwa kwa ulimwengu wa kiroho. Unabadilishwa kwa sababu ya kazi kubwa. Oh yes. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Shakaporabasakatalabadadadadadabos. Oh rabashatarabababosa. Oh yes. Oh yes, oh yes, oh yes. Ndio umefanya kazi. Nasikia sauti inaniambia umefanya kazi, lakini kuna nguvu, hekima itakuja ya kufanya kazi kubwa kuliko hiyo umefanya. Ukifanya kazi chini ya mtumishi wa Mungu, hiyo kunyenyekea kwako, kuna hekima inashuka sasa, inashuka ianze kufanya kazi. Kazi ile iko mbele yako, ndio hiyo hekima, ndio hiyo hekima, ndio hiyo hekima, ndio hiyo hekima.
Yes. Kekababo saya ayato.
Pata hiyo hekima, pata hiyo hekima.
Shakaya babos.
Hiyo hekima inatoka kwa madhabahu sasa, inatoka kwa madhabahu sasa. Ndio hiyo hekima, ipokee sasa, ipokee hiyo hekima, pokea hiyo hekima, ipokee na moto. Ndio hiyo hekima, ndio hiyo hekima.
Kekabaya babos.
Utanena maneno watu watashindwa, hiyo ni shule gani? Ni maneno ya kiungu, ni hekima ya kutoka juu. Ipokee, ipokee sasa. Rabosekeseketeria talabadadadadababos. Oh rabashakasakatalabadadadababos. Oh shakatalabadadababusa. Sikiza na kuona, usijione mnyonge. Nasikia sauti inaniambia usijione mnyonge. Mungu atakutumia, atakutumia vile tu hivyo, vile tu hivyo. Mungu atakutumia. Kuna hekima utanena, kuna maneno ya hekima inashuka juu yako sasa.
Yes. Kekababo saya babos.
Ndio hiyo maneno ya hekima, ndio hiyo maneno ya hekima. Pokea hiyo hekima ya kufanya kazi kubwa, kazi kubwa na Bwanako. Oh rabashatarabadadadadababos. Shekatoriantarabadadadadada. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Oh my God, my God, my God, my God. Shakatariantarabarababosa. Sasa ni wakati wa mafuta. Saul alipokutana, alikuwa akienda kutafuta punda za babake, lakini akakutana na mtumishi Samueli, akatiliwa mafuta. Kutoka hiyo siku akabadilika akawa mfalme. Na akaambia kuna watu utakutana na wao na utaanza kutabiri kama wao. Utakutana na manabii, utaanza kutabiri. Utaanza kutabiri. Utaanza kutabiri. Kuna karama zitashuka juu yako mtumishi wa Bwana. Oh yes, kuna karama zitashuka juu yako kupitia kwa haya mafuta. Kuna karama unashikanishwa nazo kwa sababu hii kazi, kuna karama zinahitajika. Natakasa hii mafuta. Nasema katika jina la Yesu, haya mafuta ni mafuta ya upako. Roho Mtakatifu shuka kwa haya mafuta. Roho Mtakatifu shuka kwa haya mafuta, ufanye kazi kubwa juu ya huyu mtumishi wako na mke wake katika jina la Yesu. Haya mafuta nimeitakasa, nimesema hii ni mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, napomwagilia mtumishi wako kule Saul alikutana na Samueli na akawa mfalme hiyo siku. Oh Mungu wa ajabu, nashikanisha mtumishi wako kutoka siku ya leo na madhabahu ya ukuhani na mshikanisa na kufanya kazi kubwa, altar of priesthood, na mtia mafuta haya katika jina la Yesu. I ordain you now as the general overseer, na kuamwagilia mafuta kama kiongozi wa hii huduma.
Let the power, Lord, the Holy
Hii mafuta ianze kufanya kazi kubwa, ianze kufanya kazi kubwa.
Lord, anointing
Hii mafuta inamwagika juu yako, ianze kufanya kazi kubwa, uanze kutumika, kutumiwa na Mungu kutoka kuliko mbeleni.
on me, anointing
Ya mafuta inashuka vile inamwagika, ndio itamwagika, ndio kwa huduma yako, ndio itamwagika ukinena maneno ya Mungu, ndio itamwagika kutoka siku ya leo.
on me, anointing
Haya mafuta ndio itamwagika kufanya kazi kubwa katika jina la Yesu.
on me.
Kichwa chako, it will always be With oil, always anointed, always anointed, always anointed, always anointed.
Let the power the
Kupitia kwa hii mafuta nimekutanganisha, nimekushikanisha na altar ya ukuhani katika jina la Yesu. Nimekushikanisha na altar of priesthood, altar of priesthood. Kila kinapiga wachungaji ndio wasifanye kazi kubwa, nimekutenganisha sasa na hii mafuta, na hii mafuta, na hii mafuta, na hii mafuta. Huduma kubwa inafunguliwa sasa, inafunguliwa sasa, inafunguliwa sasa.
The power, Lord, the Holy
Huduma kubwa, huduma kubwa, huo mlango wa huduma kubwa unafunguliwa, unafunguliwa na hiyo mafuta sasa, na hiyo mafuta sasa, na hiyo mafuta sasa inafunguliwa kutoka siku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huduma kubwa nimekushikanisha na madhabahu ya makuhani kutoka siku ya leo. Oh yes, sauti yako kutoka siku ya leo itasikika, itasikika, itasikika mbali, itasikika mbali, itasikika mbali. Naona Mungu akikuweka maneno, ukinena wagonjwa wanapona, ukinena njia zinafunguka, ukinena watu wanapona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Let the fire, Lord, the Holy Let it fall.
Pokea hiyo kipawa ya discernment, ya kujua maroho. Pokea hiyo kipawa kutoka siku ya leo, ipokee sasa katika jina la Yesu. Oh yes, oh yes, in the name of Jesus, I ordain you now. I ordain you now in the name of the Father as the general overseer in the altar restoration in the mighty name of Jesus. Huo upako, fanya kazi na huo upako katika jina la Yesu. I ordain you now. Nimesimama mbele yako sasa na kuombea nikiwakutia haya mafuta. Kama mama mchungaji ametiliwa mafuta, sasa pokea mafuta ya kazi, pokea mafuta ya kazi, pokea mafuta ya kazi, pokea mafuta ya kufanya kazi, pokea mafuta ya kufanya kazi. Ndio hiyo mafuta, fanya kazi na mafuta. Oh yes, oh yes, pokea mafuta, mafuta ya kufanya kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Let the power, Lord, the Holy
Pokea mafuta ya kufanya kazi. Pokea, utafanya kazi na upako, utafanya kazi na nguvu, utafanya kazi na mafuta katika jina la Yesu. Nimetangaza haya mafuta itafanya kazi katika maisha yako katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
On me.
Rakasatarabadadadabababus. Rikasekatariatarabadadadada. Nimetakasa hii mafuta, nimetakasa na nimesema katika jina la Yesu, haya mafuta ikitumika kwa hawa watumishi wako Baba, wainuliwe, milango yao ifunguke katika jina la Yesu, wafanye kazi kubwa kupitia kwa huu upako. Hii mafuta nimeitakasa, nimesema ni mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, na kutilia mafuta kutoka siku ya leo. Kichwa chako hakitakauka. Utafanya kazi na upako, utafanya kazi na upako, upako wako utakuwa juu yako katika jina la Yesu. Pokea mafuta sasa, pokea mafuta, pokea mafuta. I ordain you now, I ordain you now with the anointing of the Holy Ghost. I ordain you as an overseer, overseer from today. Unafanya kazi na upako. Hiyo hiyo mafuta sasa, ufanye kazi na upako, ufanye kazi kubwa, ufanye kazi kubwa na upako, ufanye kazi kubwa na upako.
Let the power, Lord, the Holy
Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta.
fall on me.
Kichwa yako yote ijae mafuta, ijae mafuta. Hiyo hiyo itakuwa ulimwengu wa kiroho. Mafuta itakuwa ikitiririka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuatilia mafuta kutoka siku ya leo. Hutafanya kazi kama mama wa kawaida, utafanya kazi ukiwa na mafuta. Ukiwa na mafuta utafanya kazi ukiwa na mafuta, kazi ukiwa na mafuta, kazi ukiwa na mafuta, utafanya kazi ukiwa na mafuta, kazi ukiwa na mafuta. Utakuwa mama wa mafuta, mama wa mafuta, mama wa mafuta, mama wa mafuta. Utakuwa mama wa mafuta, mama wa mafuta, mama wa mafuta. Watu watakuwa wakiuliza ule mama wa mafuta ako wapi? Utafanya kazi na mafuta. Pokea hiyo mafuta. Oh, rabo sheketekere baba babu. Pokea kazi, pokea mafuta in the mighty name of Jesus. In the mighty, wale watoto wao wote wakuja hapa mbele, watoto wao wakuja hapa mbele katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. Watoto wao wakuje, mafuta utanitafutia. In the name of Jesus. Patia hiyo chupa ingine. Hii chupa ingine.
Hallelujah.
Watoto wale tulisema wakae karibu, tafadhali kujeni sasa.
Watoto wale wa hao wachungaji wakuja hapa, na wanapokuja natangaza hata sisi mafuta hii imetiririka, hata sisi tupokee katika jina la Yesu. Nasema hata sisi tupokee, tupokee haya mafuta, tupokee upako, tupokee nguvu za Bwana.
Watoto. Yes. Yes.
Hata sisi tunapokea, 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 tunapokea katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Pokea nguvu za Bwana na upako wa Bwana katika jina la Yesu. Wale watu kujeni hapa nyuma, nyuma ya wazazi wenu hapa, kujeni tu hapo milimani.
Na mabondeni milima na
Milimani,
Watoto wakae nyuma ya wazazi.
mabondeni
mabondeni,
milima
Piga makofi, wapige magoti.
milimani, mabondeni, nitafanya
na mabondeni
Kazi.
kazi ya Bwana,
Amen, amen. Hata nyinyi namuombea wazazi wenu wakifanya hii kazi, nyinyi hata nyinyi mulindwe. Shetani hata muinukia kwa sababu wazazi wenu wanafanya kazi ya Bwana. Na mpaka mafuta sasa katika jina la Yesu. Nasema mumehifadhiwa katika jina la Yesu. I declare you are preserved. Shetani hata muona katika jina la Yesu. Sorry, shetani hata muona katika jina la Yesu. Shetani hata muona. Nimemfunika na damu na nimetangaza hata nyinyi mumepakwa mafuta katika jina la Yesu. Shetani hatakuwa nafasi, mtalindwa, hata nyinyi mtatumikia Mungu katika jina la Yesu. Mungu atamulinda katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. Watu mnaweza rudi. Mungu awabariki sana. Nipatiwe sasa chorus. Kora, kora, kora tafadhali haraka. Hallelujah.
nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi,
Nitafanya
kazi
fanya kazi, nina kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya
fanya, fanya
fanya.
kazi, fanya.
kazi, fanya,
Amen, amen, amen. Sasa tumefika wakati wa kuwaweka kora na mtumishi wa Bwana kama msimamizi wa hii huduma, ndio tunaanza kumweka hii kora, na ndiye kutoka siku ya leo hii kora inasimamia heshima, inasimamia urembo wa huduma, beauty and glory, na utukufu. Hii kora nimeibariki, nimesema ukivaa hii kora wakati wowote ama hata saa ile hujavaa hii kora, unakuwa umeheshimika katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya.
Fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Kazi ya Bwana. Sasa nimetakasa hii kora ya Pastor Christian, na yeye atakuwa na utukufu na urembo na heshima katika jina la Yesu.
Milimani na mabondeni, milima na mabondeni, milimani.
Sasa hata hii nimeitakasa ya mchungaji Julius, itakuwa na heshima na utukufu katika jina la Yesu.
Fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Kazi ya Bwana, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Nitafanya, fanya kazi, fanya,
Fanya kazi, fanya,
Nimeitakasa, nimeiombea, nimetakasa, ni ya heshima na urembo katika jina la Yesu.
Nitafanya fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya
Nitafanya kazi, fanya kazi ya
kazi ya Bwana.
Haleluya. Sasa tusimame, tusimame. Nitafanya,
nitafanya, fanya
fanya, toa gown.
Fanya
kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Fanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
fanya kazi ya Bwana.
Nitafanya, fanya kazi,
Fanya kazi,
Amen, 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 amen.
fanya.
Kila kitu hata hizo robes lete. Everything. Sasa tunaombea haya mavazi, tunaitakasa, tunasema their gown of glory, their gown of favor, their gown of victory, their gown of healing, their gown of miracles.
Amen. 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 Amen.
Watumishi wako wakivaa hii wanaheshimika.
Amen.
Wakivaa mavazi wanakuwa na utukufu.
Amina.
Sasa zimebadilika, sio nguo za kawaida. Hizi ni mavazi ya madhabahu katika jina la Yesu. Nimezibariki, nimetangaza, wakifanya kazi na mavazi, miujiza inafanyika, njia zinafunguka katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Zimebarikiwa sasa.
Amen.
Their priest attire in the name of Jesus. Amen, amen.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
kazi ya Bwana.
Milimani na mabondeni,
Na mabondeni,
milimani
milimani,
na mabondeni, milimani
milimani, na mabondeni,
nitafanya kazi ya Bwana.
kazi ya Bwana.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Kazi ya Bwana.
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Fanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana.
Fanya, fanya
Kazi,
fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, milimani na mabondeni, milimani na mabondeni, milimani na mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Milimani na mabondeni, milimani na mabondeni, milimani na mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya.
Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Sasa tunaingia kwa sababu ya mchungaji unasimamia Altar Restoration Fellowship. Tunataka kwanza kumaliza kazi yako kabla tumalizane na hao wengine. This is now certificate of ordination. Altar Restoration Fellowship. This is to certify that Titus Kasina Mwadikwa is ordained by Wonders Tabernacle Church, Destiny Liberation Ministry, and Altar Restoration Fellowship by laying on of hands, anointed with oil, and has all responsibility and the right of the minister of gospel as reverend and the general overseer. Given on this date, 17th day of August in the year 2025, witness and also signed by the general overseer Wonders Tabernacle and signed by the ordained general overseer. Now you are not a general overseer elect, already you are general overseer. Now you take the certificate.
Hallelujah.
Unaweza ionyesha watu hivi, unaweza pinduka tu onyesha watu hata kabla hatuja kurepresent kwa watu.
Tunasherekea mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Kazi kubwa.
Thank you, Jesus.
In Jesus' name. Amen, amen, amen. Amen. Sasa niangalie, mshikie hiyo certificate, tuingie sasa kutoka hapo nampatia the authority of the office. Authority of the office. I, the General Overseer, Wonders Tabernacle Churches, on behalf of the Church of Christ, confer upon you the authority to ordain gospel ministers, to baptize, to bury the dead, lay hands on the sick, and oversee the Church of Christ in the Altar Restoration Fellowship in your new capacity as the General Overseer, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Hallelujah.
Amen.
Shangwe na vigelegele.
And then from there, you have you have now, because you are the leader of Altar Restoration Fellowship, you are the custodian of the constitution of the church. You can take it, and God bless you as you receive it in the name of Jesus.
Celebrate Jesus.
Also, whatever official stamp that pertains to the office, your office, everything official is coming from your office, from this stamp and the seal. Now you can take, and God bless you.
Amen, amen, amen.
And from there, we have the anointing oil. The anointing oil, your first anointing oil as the general overseer that you are ordained with. This is your oil. You can use it to do all manner of miracles, dedication, anointing, and all manner. It is your first oil for that dedication. Na isipokuwa hata mama utampatia, kitaka kupakwa unampatia kidogo, sababu yake tumetumia yako kwa yeye. So, and now from there, yes. So kabla hatujafika kumalizia na kupresent, we have now Pastor Christine Mwongeli. This is now her certificate of ordination, Altar Restoration Fellowship. This to testify that Christine Mwongeli Kasina is ordained by the Wonders Tabernacle Church and the Altar Restoration Fellowship by laying of hands and anointed with the oil and all, and has all responsibility and right of a minister of the gospel as ordained pastor, given on this date, 17th August 2025, witnessed by the following, and also signed by the General Overseer and the ordained pastor. Now you can receive your certificate as a full ordained pastor. You are fully ordained pastor.
Celebrate.
Congratulations, congratulations. Also, you have the authority of your office. Good, good, good. It's good to show them you have authority of your office. I, the General Overseer of Wonders Tabernacle Churches, on behalf of the Church of Christ, I confer upon you the authority to baptize, to bury the dead, lay hands on the sick, and do other work of ordained pastor in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen, amen.
Amen. Let's celebrate.
You have authority in Jesus' name. Now from there, we have good. Now from there, we can come to our overseer here. Altar of Restoration, Certificate of Ordination, Altar of Restoration, Fellowship. This to satisfy that Julius Mue Muthui Mukuri is ordained by Wonders Tabernacle Church and Altar Restoration Fellowship by laying of hand and anointing with oil, and has all responsibility and rights of ministers of gospel as Reverend Overseer, given this date, 17th August 2025, witnessed by the same and also signed by the General Overseer and ordained Reverend. Now this is officially, you have your certificate of ordination as an overseer. You take it. God bless you. Onyesha watu wako. You can people see it.
Celebrate.
Amen, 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 amen. Amen. You can keep for him. And also I give you authority of the office. I, the General Overseer, Wonders Tabernacle Churches, on behalf of the Church of Christ, confer upon you the authority to baptize, to bury the dead, lay hand on the sick, and oversee the Church of Christ in the Altar Restoration Fellowship in your new capacity as an overseer, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Now we have our mama here, her certificate. So a certificate. Yes. Okay, and also you have your first oil overseer that na ukumbuke mama na hii mafuta. So it is your first oil, it's blessed for you, and God bless you. Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
From there we have the certificate of ordination of Altar Restoration Fellowship. This testifies that Tabitha Mue is ordained by the Wonders Tabernacle Church and the Altar Restoration Fellowship by laying on of hands, anointed with oil, and has all responsibility in light of minister of the gospel as ordained pastor, given on this day, 17th and August in 2025, witnessed by the same and also signed by the General Overseer and ordained pastor. This is your now certificate of ordination. Is you are now ordained pastor in the name of Jesus.
Wow, let's celebrate Jesus.
Amen.
Thank you, Lord.
Amen. Amen. The authority of the office, you have that I, the General Overseer of Wonders Tabernacle Church, on behalf of the Church of Christ, confer upon you authority to baptize, to bury the dead, lay the hand on the sick, and do all the other work of an ordained pastor in the name of the Father, Son, of the Holy Spirit. Amen, amen, amen.
Amen. Tupigie Yesu makofi.
Now, they have authority, and the enemy will have no power over them in the name of Jesus. We have the Bible. The Bible is just to present. We start with the General Overseer to present just to it's a symbol of the word, that this is a symbol as a gift, and that we continue preaching the word of God all the days of your life in Jesus' name. Amen, amen, amen.
Amen.
Continue preaching the word of God in Jesus' name.
Wow.
Continue preaching the word of God in Jesus' name.
Let's celebrate Jesus.
Continue preaching the word of God in Jesus' name.
Amen.
Now, from there, we have before now we yes, before we present them, just we have a bishop, they are afraid. You can say something before we present these people concerning these people, because they are also your friend. Can be given a microphone? Say something, Father.
Amen. Praise the name of the Lord. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Bishop Festus Mwasa. Hawa watumishi wa Mungu ambao wamewekwa wakfu leo ni watumishi wa Mungu ambao nimefanya kazi nao kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20. Niko na ushuhuda ya ile kazi ambayo tumefanya nao tukiwa wainjilisti kule Redeemed Gospel Church mpaka wakati mahali ambapo tumefika. Nilipoingia katika hii ofisi mwezi wa 9 mwaka wa 2019, nimeona mabadiliko katika huduma. So there is a change you will see as from today onwards in the ministry. May God bless you. Thank you.
Amen. Wonderful Bishop, Mungu akubariki sana. Hallelujah. Sasa mko tayari tupokee ule msimamizi mkuu wa kanisa Altar Restoration Fellowship?
Yes.
Mko tayari? Mkiwa mumeketi, mko tayari mkiwa mumeketi? Kwa sababu yeye ndio atakuwa wa kwanza ni present before you. Na Mungu sasa namletea kwenu already officially ordained General Overseer. Hebu tusimame hapa watu wote wakuone na watu wa kamera, na karibu na mke wako akaribia hata yeye nitampresent. Are you ready to receive him?
Yes.
Now we present to you the General Overseer, Altar Restoration Fellowship.
Hallelujah.
Receive him.
Yes. Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Wow.
And then now I present mke wake na yeye nimempresent before you. Are you ready to receive her?
Yes.
Amen, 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 amen. Alafu niko karibu sasa, nataka ku represent to you the overseer Julius. Julius, Overseer Julius, are you ready to receive him?
Yes.
To receive her kama mchungaji.
Hallelujah.
Amen, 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 amen. Mchungaji, hiyo mafuta yako tayari nitatumia kidogo. Nataka ni commission sasa ministry. Ni declare hiyo mafuta ya mchungaji. To declare kabla mtasoma the maiden speech. Please want to have that oil. Wangapi wanaamini hii huduma itaenda mbele?
Yes.
Wangapi wanaamini itaenda mbele?
Amen.
Wangapi wanaamini watumishi wa Bwana? Watumishi hawa wa Bwana wataenda mbele. Hallelujah. Watumishi wa Mungu. Si sasa mumeona kiongozi wenu is ordained and empowered na overseer. Sasa the next, mkiona wale wako mbele yenu wameinuliwa, you are the next. Semeni sisi ndio the next. Ndio the next kuinuliwa. Na hii kanisa nimupatie siri moja. Siri moja ya kanisa kupanuka. Sisi tuko na zaidi ya branches 120. Makanisa ile tuko naye. Unajua siri moja ni kutii na kuheshimu kiongozi. Mkifanya hivyo mtaona hii kanisa ikienda kila mahali kama M-Pesa. Inakiwa mahali iko kila mahali, iko kila mahali. Kwa sababu gani? Mnatii kiongozi wenu. Hiyo ndio siri ya huduma. Amen. Hiyo ndio itamsaidia na mtainuka katika jina. Na wale washirika na nyinyi mko hapa, siri nyingine ya kuinuliwa, wachungaji wakiinuliwa, na nyinyi ni kutii wachungaji, na nyinyi maisha yenu itabadilika katika jina la Yesu. Mtaona mkono wa Bwana ukimuinua. Nataka kusema kuomba kucommission this ministry. I want to declare Altar Restoration Fellowship. It's now commissioned into another level. Another level of favor. Another level of victory.
Yeah.
Another level of breakthrough.
Amen.
Another level of blessings. Another level of miracles.
Amen.
In the name of Jesus. Another level of expansion. Another level of branches. Everywhere. I declare this church go. Break forth on every side.
Yes.
Ipanuke kila pande.
Yeah.
Ipanuke kila pande. Ipanuke katika jina la Yesu. Kutoka siku ya leo hii makanisa ipanuke, iongezeke. Tumeondoa mipaka, tumetangaza watu wa kanisa hili, washirika wainuliwe, kanisa iliongezeke, wachungaji wainuliwe. Now it is commissioned in the name of the Father, Son of the Holy Spirit, in the name of Jesus. Na nyinyi wachungaji mumesimama kuhubiri. Nimesimama kwa hii madhabahu kama point of contact, nikisema madhabahu yenu imebarikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hata hiyo imepata mafuta in the name of Jesus.
Yes.
Ipate upako, ipate kubarikiwa, ipate kuinuliwa katika jina la Yesu. Mungu ampatie sauti, Mungu ambariki. Nimetangaza mafuta imemwagika hapa, hata nyinyi mumebarikiwa, mumeinuliwa katika jina la Yesu. Familia zenu zimebarikiwa, washirika wamebarikiwa, maisha yenu imebarikiwa, mumeingia next level in the name of Jesus.
Yes. Jesus.
Nimetangaza next level, next level in the church, next level in the family, next level in that area. Huko muko wale wanajenga, pateni mali ya kujenga. Wale wanahitaji shamba, pokeeni shamba. Wale wanataka material, pokeeni material. Chochote mnahitaji mupokee sasa katika jina la Yesu. Wale wanataka kujenga nyumba, hata nyumba za familia, pokeeni material. Wale wanataka gari, pokeeni sasa katika jina la Yesu. Watoto wenu wabarikiwe, milango ifunguke, huduma zifunguke katika jina la Yesu. Maisha yenu inuliwe katika jina la Yesu. Kutoka siku ya leo, huduma zenu zimebadilika, maisha yenu imebadilika, familia zenu zimebadilika katika jina la Yesu. Altar Restoration Fellowship haitafichwa tena, itajulikana kila mahali.
Yes.
It shall be known all over, all over, all over, all over, all over.
Yes. Yes.
Wachungaji wa Altar Fellowship, Altar Restoration Fellowship hawatafichwa tena, watajulikana kila mahali.
Yes.
They shall be blessed, you shall be lifted in the name of Jesus. Your life changes forever in Jesus' mighty name.
Amen.
Mumebarikiwa tayari. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Tupigie Yesu makofi. Tupigie Yesu makofi. Tupigie Yesu makofi. Sasa ndio tusikie the General Overseer his first speech, ndio tuendelee na Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Amen. Tunaweza tu tunarudi.
This is Goshen Wonders TV, breaking destiny limits. This is Goshen Wonders TV, breaking destiny limits. This is Goshen Wonders TV, breaking destiny limits. This is Goshen Wonders TV, breaking destiny limits.